Unaambiwa mwanamke usafi, lakini zaidi mwanamke ni jiko. Lakini kuna wale ambao kweli kabisa unapozungumzia kwa habari ya watoto wao kuingia jikoni, kwa namna ya kwamba nyumbani kuna house girl, kuna house boy, yani kuna mtu ambaye anafanya kazi za nje, kuna mtu anayefanya kazi za ndani. Tena unaweza kukuta hata wadada watatu ama wawili kwenye nyumba wa kazi. Kuna mwingine wa kazi yake ni kufua, kuna mwingine kazi yake ni kupika tu, kuna mwingine kazi yake yani kwa hivyo, ili mradi tu watoto wake yeye kama mama mwenye nyumba, bosi, baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba, basi watoto wasisumbuke, yani wasipate shida ya kushikashika maji, kupiga deki, kufanya nini, wakati wa yani hawaelewi kwamba wanakuwa wanawaharibu watoto katika future yao ama kwenye maisha yao ya baadaye. Ndio maana naambiwa sawa kuwa na mahouse girl, kuwa na wasaidizi, sio shida, lakini pia wasaidie na watoto wako pia kujifunza, kwa sababu hapo unavyomwambia house girl fanya hivi, fanya hivi, unamuelekeza fanya hiki, fanya hiki, hapo unamtengeneza yeye house girl kuwa mwanamke mzuri, kuwa wife material baadaye kwenye familia yake, kwa sababu sio milele utakaa naye wewe hapo. Ni kwamba kuna ile baadaye atakuwa anaenda maisha yake, atakuwa na mume wake, kwa atakuwa ameshapata, amesha learn ama ameshapata experience nyingi sana ya vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya anapokuwa nyumbani kwake kwa mume wake, ama katika mazingira mengine ambayo hata katika kazi zake tu za kawaida na vitu vingine kama hivyo. Hapa niko namzungumzia Princess Tiffah. Maisha ama lifestyle ya Tiffah pamoja na mama yake Zarina Hassan imekuwa ni kivutio ama kifurahisho, ama watu wengi sana wamekuwa inspired na kutokea kumpenda zaidi Zari the way anavyoishi na mtoto wake. Unajua ni sawa Zari sometimes watu wanasema anazingua, wengine wanamchukia, lakini inapokuja swala la kuishi na mtoto wake vizuri, na ndio maana hata Diamond sometimes au nowadays amekuwa akizungumza kwamba Zari ni mwanamke ambaye anamheshimu, kwa sababu kwanza mbali na kumheshimu anajua kabisa kwamba Zari anajijua, yaani anajua thamani ya mwanamke wake, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo anavyo Zari, hata kwa habari ya malezi watoto wake anawalea vizuri, anawaweka yani kwenye kimaadili kidini yupo, lakini pia hata kwenye maadili mengine tu kawaida tu, yani watoto wasibweteke naye yupo. Kielimu watoto naona wanapata elimu nzuri, mbali na kwamba yeye ni tajiri anaweza kuajiri hata vijakazi 10 ili mradi tu watoto wake wasipate shida, lakini sivyo ilivyo, unaona. Sasa hapa Zarina Hassan bana ama Tiffah ameonekana kuendelea zaidi kupata tuition ama kupata fundisho ama kupata yani kujifunza zaidi kuhusiana na kupika, kuhusiana na jiko akiwa na umri wa miaka 5, na hajaanza akiwa na umri wa miaka 5. Tumeona hata miaka ya nyuma Zarina Hassan amekuwa akimtrain mwanae katika mazingira haya ya upishi, usafi, na huenda iko kitu alikiona kwa mtoto wake tangu alipokuwa mdogo, maana unafundishwa kwamba ama unaelezwa kwamba unatakiwa kumtazama mtoto wako na kulearn na kujifunza kutoka kwamba ni vitu gani ambavyo anavipendelea zaidi, naye unakuwa unamkuza pale pale, kwa sababu mimi naamini sio watoto wa kike peke yao wanakuwa na spirit au wanakuwa wanapenda kupika. Kuna wengine watoto wa kiume wanakuwa vile vile tangu wadogo wanakuwa wanapenda jikoni. Kwa hiyo huyo mtoto ukimtengenezea mazingira ya kwamba wewe mtoto wa kiume hutakiwi kuingia jikoni, hapana. Mbona kuna machef kuka wengi sana wa kiume na wanafanikiwa kabisa kwenye maisha yao kwa sababu ya kazi yao ya upishi. Kwa hiyo ni kwamba unamwangalia mtoto kile ambacho anakipenda, kwamba hata kama unamwona mtoto anapenda penda ufundi na ni wa kike, mtreni kwenye hiko hiko, usisifikirie kwamba yeye ni wa kike hataki kufanya hivyo vitu, hapana. Zarina Hassan amemwona mtoto wake tangu asubuhi, na ambaye nyota njema huonekana asubuhi. Akamwona mtoto wake kwamba yani anapenda vitu hivi, kwa hiyo nikiendelea kumuelimisha katika vitu hivi atakuwa vizuri zaidi. Lakini huenda hakujua, yani tuseme hakuona hayo kwamba mtoto wake anapenda vitu hivi, ila kwa kuwa ni mwanamke lakini pia ni mtoto wake ni binti, basi akaamua kumtrain baadhi ya mambo ambayo yatamsaidia katika maisha yake huko baadaye. Princess Tiffah kupitia akaunti yake ya Instagram ameposti video akionekana na mama yake wakiwa wanapika. Sijui alikuwa anapika ni vitu gani vile, me I don't know. Sijui ni mikate ananilia, ni scones, sijui ni vitu gani pale walikuwa wanapika, lakini ni vitu ambavyo ni vya kuoka, na alikuwa akielekezwa Tiffah kila stage ya kufanya, na hatimaye wakaweka mule wakaoka na baadaye vikatoka vya kutoka. Lakini kama unavyojua Waswahili huwa wanaga jema. Nikaona mwingine ana comment, oh, mbona vimepasuka, vikutakiwa kuwa hivyo jamani, onyesheni na vyenu basi. Kwa hiyo baada ya kuonyesha hivi Tiffah kwenye comment, watu wengi sana wamemsifia Zari kutokana na malezi yake, na hii inaeleweka kabisa kwamba si mara ya kwanza Zarina Hassan kufanya hivi kwa mtoto wake. Hata ukipitia kwenye posti nyingi sana, hata juzi kati alivyokuwa anacheza ule wimbo wa ule Wa Diamond pamoja na Koffi Olomide, pale alikuwa jikoni anamfundisha mwanae vitu vya kupika, na pale alikuwa kama ni chapati za maji zile, alikuwa anamfundisha namna ya kutengeneza ule uji wake na vitu vingine kama hivyo. Lakini leo tumeona kabisa yuko jikoni kwa pishi lingine. Kwa hiyo Tiffah kadri anavyozidi kukua kuna vitu ambavyo anajifunza, na ndio maana hata baba yake kwenye zawadi ya birthday, kama sio zawadi ya birthday basi ilikuwa ni zawadi tu, akaamua kumzawadia jiko lile la watoto. Kaona kabisa kwamba yale majiko ya watu wazima anapata shida sana mtoto wangu, mpaka kufikia pale mezani juu, mpaka apate kiti kirefu, mpaka afanye nini, mengine hawezi kuenjoy. Lakini kwa kuwa bado anajifunza, basi nikimnunulia hili ambalo lina kila kitu anaweza akafika mbali. Kwa hiyo hata baba ambaye ni Diamond anapenda mtoto wake akifanya hivi, lakini pia inamvutia kuona mtoto wake anakuwa katika mazingira haya, na bila mama kutambua kitu ambacho anacho mtoto wake na kuendelea kumkuza kupitia hiko, wala baba ama Diamond asingejua kama kuna kitu kama hiko ama kuna spirit hiyo ndani ya Tiffah. Na Tiffah mbali na kupika yuko na EQ kubwa sana, hata ukimsikia akizungumza, yaani unaona anazungumza kabisa kitu nakielewa. Hata katika mambo yake anayoyafanya unaona kabisa anafanya kitu kikaeleweka, alafu ni mtoto wa miaka 5. Watu wengi sana wanamtabiria Tiffah kuwa mtu mkubwa sana baadaye kuliko. Ngoja nikupitishe kwenye upande wa comment baada ya Tiffah kuposti hivyo kwenye akaunti yake ya Instagram. Aha, akasema kitchen diaries with ma, yani tuseme yani hivyo mamake ndo akiwa jikoni hivyo akiandaa na vitu vingine kama hivyo. Sasa hapa nimeona mwingine akacomment maua ya makopa, mwingine akasema Tiffah atakuwa anajua kupika kuliko hata mama zake wadogo, maana anazipenda sana show za jikoni. Kuna watoto tu hapa hapa Bongo, wazazi wao wakishika vipesa kidogo tu house girl anatumwa mpaka anakonda. Ndio vile ambavyo nimezungumza awali kwamba hapa Bongo kuna wale wazazi hawapendi kabisa watoto wao washike kitu chochote, sio vyombo, sio kufua, sio kupika. Wanaona ni kama wanaonewa ama watu kwa kuwa ni watoto matajiri wafanye vitu, hawataki kufanya vitu hivyo. Wakati unakuta miezi yote mtoto anakaa boarding, kipindi cha likizo basi aje umtrain vitu vya kufanya. Alafu ukizingatia kashakuwa binti, mtu yuko standard 5, yuko standard 6, yani yuko grade 6, yuko grade 7, lakini bado hajui hayo mambo. Unakuta mtoto yuko hata sekondari bado hata kufua mwenyewe, kufikisha nguo zake kabisa hawezi zikatakata, yani hajui kutokana na malezi ambayo amelelewa. Ni sawa kwa tazi kumpeleka mtoto boarding, sawa, lakini anaporudi likizo ni vitu gani unamfundisha kipindi cha likizo? Je, unadili na tuition tu tena unamtafutia mwalimu anakuja kuanzia asubuhi mpaka jioni, mtoto anafungiwa tu chumbani ni tuition. Je, mambo mengine ya nyumbani anayajuaje? Lakini tumeona Tiffah anatumia muda mwingi sana akiwa na mama yake na kujifunza mambo mbalimbali, na ukizingatia ni mtoto wa star mkubwa, ni mtoto wa tajiri mkubwa sana, pengine hata asingestahili kuingia jikoni, lakini unaona kabisa kwamba wanaelewa umuhimu wa mtoto kufanya hivyo na ndio maana wanafanya hivyo. Mwingine akasema Diamond lost a game in Zari. I wish they could get back together but I guess that's past. Mwingine akasema ila huyu Zari japo ana pesa ila maisha yake yako simple. Wow, congratulations. Yani anasema kwamba Zarina ana pesa lakini maisha yake yako simple sana, yani simple. Huyu anasema kuna kitu umezidisha. Havitakiwi lipasuke hivyo jamani. Anasema kuna vitu amevizidisha hapo kwenye hilo pishi lake. Unaona kabisa kama limeachia, limepasuka pasuka. Nimepitia baadhi ya replies, amechambwa sio poa. Yani kwamba yeye tuonyeshe na lako basi linavyotokea. Wengine wamesema kwamba kama vipi tuonyeshe basi na yako ulivyopika imetokaje. Wengine wanasema ikipasuka ndo nzuri, inaonyesha kabisa kwamba imeiva. Unaona, mwingine akasema wow, Mama T yu huyo yupo ndani ya kijora. Mwingine akacomment akasema this is good learning while still young. Mwingine akasema hivyo vitumbua, au mwingine akasema the way she says then I will call the boys. Sijui maana gani. Mwingine akasema mother and doctor moment. Anasema this is too beautiful. Amesema huyu akacomment akasema kamechomeka, pole karembo, well done Mama T. Huyu anasema yani Zari nafurahia unavyomfunza T, hujali kuwa wa kike yuko peke yake. Wangekuwa wazazi wengine wangemlea vibaya sana mtoto wao, lakini kwako ni tofauti, unampenda na wamfunza jikoni. Hakika wewe ni zaidi ya mama bora, miji pesa yote ulionayo, lakini unaingia jikoni na kupenda bure. I say. Mwingine akasema one of the best mother I know. Mwingine akasema yani unavyomlea vizuri huyo mtoto safi sana I say. Wanasema ndio maana Diamond alisema anamshukuru Mungu kwa kuzaa na wewe, kweli wewe ni mama bora.
Mwingine akacomment akasema continue like that baby, future wife material. Huyu anasema proud of you little mama. Mwingine akasema vizuri sana mafunzo ya mama anayejua kulea. Huyu anasema well done doctor. Huyu anasema you'll get there princess. Mwingine akasema skills for life. Mwingine akasema yani Mama T unamlea mtoto wako vizuri sana, nadhani atakuja kuwa mama mzuri kama wewe mwenye kujali familia. Mwingine akasema hongera Mama T, unamlea vizuri sana mtoto wako. Mwingine akasema good girl, mpishi bora, lakini usikimbie kuosha vyombo, that's where baby girl are failing. Yaani unakuta kuna wengine mimi bora nipike kuliko kuosha vyombo, anasahau kama hayo yote ni majukumu ya mtoto wa kike. Kwa hiyo huyu anamshauri kwamba Tiffah ni sawa, ni mpishi bora, good girl, lakini usikimbie kuosha vyombo kwa sababu hapo ndipo wasichana wengi sana wanafeli. Mwingine akasema Zari ni mama bora kabisa. Comment ni nyingi ese. Huyu anasema mashallah mashallah, mwanamke jiko Tiffah ese. Mwingine akasema Zari hongera, waamini Zari hongera kwa malezi na mapenzi unayowapa watoto wako, pongezi kwako. Mwingine akasema well done. Mwingine akasema Zari you are great mom. Comment ndivyo zinavyosomeka. Comment nyingi sitaweza kupitisha kote, lakini hope umeshapata idea ama main point ambayo nilihitaji kukujuza kwamba watu wengi sana wanabarikiwa ama wanapenda vile zaidi Zari anavyoishi na watoto wake, zaidi Tiffah anavyomlea katika mazingira ambayo anajua kabisa kwamba ipo siku, yani hautoishi na mimi milele, ni kwamba baadaye utakuwa na maisha yako. Sitaki upate shida unapokuwa na mume wako, hata kama sio mume wako, basi sitaki upate shida baadaye utakapoanza kujitegemea, kwa sababu mambo kama haya lazima utayafanya. Na sitaki kutengenezea mazingira ya kwamba mimi ni tajiri basi sitaki watoto wangu mshike vitu vingine vya jikoni, sitaki watoto wangu mfanye vipi. Yeye ni strong mother unaambiwa. Na ukiona mzazi anamlea mtoto katika maisha yao, jua kwamba hata yeye pia amepitia huko. Na story ya Zari mpaka kufikia mafanikio, hope wengi tunaijua. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo anavihamishia kwa watoto wake, kwa sababu anajua faida yake, lakini pia anajua na madhara yake endapo asipofanya hivyo. Kwako mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili jambo? Uta drop comment yako na tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, Mary Joseph nikutakia wakati mwema.